Na ukaufariji au ukafariji nafsi yake kwa faraja kuu kutoka juu mbinguni. E Yehova, endelea kumtazama mtoto wako. E Yehova, endelea kutembea na mtoto wako. E Yehova, endelea kumfarikisha mtoto wako. E Yehova, endelea kumkumbusha mtoto wako, na hili liwe kumbusho kwa kwetu sisi sote kwamba Mungu tunapaswa kumshukuru katika kila siku inayoitwa leo. Mungu, kuna mambo mengi unayatenda juu yetu, na kuna mambo mengi tunayaona katika ulimwengu huu ambayo watoto wengine wanahangaika Bwana. Tunapojiuliza na kujaribu kujifananisha, tunasema sisi ni nani na wao ni kina nani? Kwa nini unatuinua sisi? Kwa nini hujawainua wale? Kwa nini unatubariki sisi? Kwa nini huwabariki wale? Kwa nini unakuza jina letu? Kwa nini hukuzi majina yao? Mungu, mimi ni nani hata unifanyie hivi? Ninapokuita unanisikia. Mungu, naendelea kulishukuru jina lako, naendelea kusema asante Bwana Yesu. Naomba unipe ufahamu uliotiwa nuru. Mungu, achilia nuru yako katika fahamu ya watoto wako. Mungu, achilia neema zako. Mungu, gusa mawazo yao, jenga fikra zao, fikra zao ziendelee kutafakari juu ya wema wako, mawazo yao yaendelee kutafakari juu ya wema wako. Mungu, tukumbushe kila siku hata sisi wengine kwamba unadumu na utaendelea kudumu na unafanya kazi katikati yetu. Achilia baraka zako e Jehova, hata katika shukurani wanayoitoa Mungu, itazame shukurani hiyo inapokwenda kuunganishwa na madhabahu yako takatifu, mahali ambapo unashuka kukutana na mahitaji yetu. Mungu, uwe jawabu kwake. Mungu, uwe jawabu kwake. Mungu, uwe jawabu kwake. Endelea kusema naye Bwana, endelea kusema naye Bwana. Mungu, kutana na kila ombi analosogeza mbele zako katika madhabahu yako, nasogeza maombi yako Mungu, kama mtumishi wako uliyeiweka kutumika katika madhabahu takatifu, na fungua kinywa changu Mungu na kualika uwepo wako Bwana, nikiamini pasipo mashaka Bwana, kwa wakati wako Bwana, kwa neema yako Bwana, kwa majira yako Bwana, unakwenda kutembea na sisi sote. Asante Bwana Yesu kwa yote. Asante Bwana Yesu kwa yote. Asante kwa matoleo ambayo watoto wako wanakwenda kuyatoa. Asante watoto wako wanakwenda kunyosha mikono yao kukushukuru Jehova. Mungu, yapokee matoleo haya. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ndiye umeyapitisha kwetu. Umeyapitisha kwetu ili tukuabudu. Umeyapitisha kwetu ili tukushukuru. Umeyapitisha kwetu ili tukutolee wewe Bwana, na wewe ukayatume yalete matunda ya kiroho. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Haleluya. Amen. Basi naomba niwakaribishe waimbaji ili waweze kutusindikiza katika kipindi hiki cha kutoa matoleo yetu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua
Asante sana waimbaji, nashukuru kwa wimbo huu. Naamini tumepata nafasi nzuri ya kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu. Basi naomba tufunge ibada yetu kwa kuahirisha kwa siku hii ya leo kwa sala, alafu tutasema neema. Mwisho tutapokea baraka za Mungu. Naomba tufunike macho yetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa kutupa kibali cha kuiona na kuifurahia siku ambayo umeifanya Mungu. Mungu, umetupa neema ya kuingia katika madhabahu yako. Tumeweza kukushukuru na umetufundisha kwamba umetuumba ili tukuabudu. Mungu, zaidi ya yote umetuumba na kuwekeza vipawa vyako. Vipawa visiwe kwa ajili ya faida yetu tu, bali vipawa ulivyoweka ndani yetu vitoe majawabu kwa wenye kuhitaji. Inawezekana sio jawabu la kifedha, lakini hata jawabu la ushauri linatosha. Mungu, tunaomba ututie nguvu tunapoendelea kumtafakari huyu mjakazi au huyu mtumwa wa kike ambaye amechukuliwa kutoka Israeli kwenda Syria. Mungu hakukata tamaa wala hakuendelea kuishi katika hali ya kinyonge. Alitambua umuhimu wa kutumia karama uliyoweka ndani yake. Mungu, na alipofungua kinywa chake kiliweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika maisha ya mtoto wako Naamani. Neno lake liliweza kuleta furaha na mabadiliko ndani ya familia, ndani ya ulimwengu na ndani ya nafsi yake. Mungu, tupe ujasiri hata sisi tutambue na kuona kwamba ni wewe unaifanya kazi, wala si sisi. Umeweka vipawa ili tuweze kuinteract na wengine. Umeweka vipawa ili tuweze kuwa na ule mwingiliano tu katika ukarimu na hali inayoeleweka. Lakini wakati mwingine tunapokuja na kiburi ndani yetu kwamba tunafikiri wewe Mungu mwenyewe ungeshuka, kwamba tunafikiri wewe mwenyewe ungeshuka na kuongea kama ulivyoongea na Ibrahimu, kama mtu na rafiki yake. Lakini Mungu, kumbe unatumia vitu vinyonge na vidhaifu katika macho ya kibinadamu, lakini ni vitu vyenye nguvu kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Na kama tungeona light, tungeona na kutambua, tungeweza kupokea miujiza yako katika kila siku inayoitwa leo. Mungu, tufundishe na tutie moyo, tuweze kuwa tayari, tukae mkao tayari kupokea miujiza yako maishani mwetu. Tusiwe watu wa kudharau wala watu wa kujudge appearance ya mtu, status ya mtu. Mungu, katika status ile, katika appearance ile, kuna siri ambayo imesitirika ndani yake. Kama ilivyo katika msalaba, pana siri imesitirika katika msalaba. Msalaba ni ushindi. Mungu, hata kwetu sisi, kila mmoja wetu ni ushindi kwa mwingine. Tupo tayari. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Naomba tuseme neema.
Neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Naomba tupokee baraka za Mungu. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, atubariki na kutulinda sasa hata uzima wa milele. Amen.
Amen.
Basi nendeni kwa amani ya Bwana. Karibuni tena Jumapili ijayo kwa ajili ya utaratibu wetu wa ibada za kila wiki. Amen. Karibuni kwaya kwa wimbo wa kutoka.
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova umwema.
Kila mtu